Watu wengi wanafikiri kwamba mtandaoni kuna wateja, kitu ambacho sio real. Mtandaoni hakuna wateja. Utasikia watu wanakuambia kwamba mtandaoni kuna hela, but it's not real. Mtandaoni hakuna hela. Kama unatamani, kama unataka kujua kama ni kweli, kuna watu mko hapa huwaga mnafanya ile matangazo ya kusponsor. Unaweza kusponsor tangazo lako la 100,000 na asinunue hata mtu mmoja. Sasa mbona unasema mtandaoni kuna pesa? Kuna wateja, wako wapi? Ukienda Facebook wanaanza kukuambia add friend, hawakuambii add client. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo watu wengi sana wanakimbilia kwenda ku add client. Mtu anafungua page ya Facebook, unafungua page ya Instagram, unafungua YouTube account na kadhalika. Cha kwanza kabisa unachoanza kukiweka, hii nguo inauzwa shilingi 12,000, ila kwa leo utaipata kwa shilingi 10,000 kamili, alafu unaondoka zako. Wale ndugu zangu ambao wanauza nguo, vifaa na kadhalika, wanabandika status kama shanga zinakuwepo nyingi. Watu wanapita wanaangalia mpaka mwisho, hawanunui chochote. Why? Mitandao ya kijamii haikuwekwa special kwa ajili ya kuuza kitu. Okay? Iliwekwa special kwa ajili ya kujenga nini? Urafiki na watu. Kwa hiyo ukikimbia kwenda kuuza kitu, we mwenyewe unawakorofisha kwenye mitandao yao. Kwa lazima ujue nini cha kufanya. Kama wamekwambia add friend, wewe usiende ku add client. Kwa hiyo kama uko hapo unategemea kwenda kuanza kufungua page yako ya Facebook, usiende kuifungua kwa sababu unataka kuuza. No. Kule sio sehemu ya kuuza. Ile ni platform itakayokusaidia uwapate wateja, lakini sio eneo la kwenda kuuzia. Kama umenielewa, naomba upige kofi moja pap. Thank you so much. Why online business? Sasa kwa nini ufanye online business? Kwa nini usifanye biashara zingine? Kwa nini usifanye offline, lakini kwa nini uende kufanya online? Presenter aliyepita hapa alizungumzia issue ya kujiuliza maswali. Anything unapotaka kuanza kuinvest, lazima ujiulize swali. Why nataka kuinvest? Kwa nini? Kwa hiyo even hata hapa kwenye online business ni lazima ujiulize, why nataka nifanye online business? Kwa nini nataka nifanye hichi kitu? Either kitakusaidia. Okay? Nakumbuka for the first time mimi naanza, kikubwa ambacho mimi kilini inspire nianze kufanya online business cha chini chini ni kwamba nilipomaliza shule nilikuwa nadaiwa. Yaani nilikuwa na madeni advance na madeni O level, sijachukua cheti, advance sijachukua cheti, chuo nimemaliza chuo na penyewe nilifanya mtihani kimungu mungu na cheti sina. Sasa nimerudi mtaani hivi najiuliza, shule O level nadaiwa 200,000. Huko advance nikikumbuka madeni yangu yanakimbia kama 200,000 na yenyewe. Chuo nadaiwa kama milioni 1 plus. Alafu nimeona kuna kazi imebandikwa pale. Wanaomba vyeti, mimi natoa wapi? Natoa wapi vyeti? Ikaniambia kwamba inabidi tu nijitume nianze tu kufanya huku. Kwa hiyo mimi ambacho kilini inspire kwenda huku ilikuwa ni madeni ya pale shuleni na vyuoni. Nikasema naweza nikafanya huku, nikachukua kompyuta nikauza, nikafanya hivi nikauza. Kwani kuna chochote kitahitajika? Hapana. Sasa lazima ujiulize sababu gani zinanifanya niingie kufanya online business. Unapoandika notes yako hapo, ukirudi nyumbani unaenda kujaza hayo maswali wewe, sio mimi nikujazie. Kama kweli uko interested na huku. Kwa nini nafanya? Lakini mojawapo za sababu ni kwamba dunia ndipo ilipo sasa hivi. Miaka michache iliyopita tulikuwa tunasema ndipo dunia inapoelekea. This time ndipo ilipo. Mimi kuja kufanya presentation za hizi za physical, yani ni mpaka nikasema kwamba wow, ngoja niende. Lakini kuna wakati sasa hivi tumeshazoea hivyo. Kwa siku unaweza kufanya presentation 5, 7 ni kawaida. Asubuhi 2, mchana 3, jioni kapiga zako 3, ukaingia kulala. Ukahudumia zaidi ya watu 700 mtandaoni kila siku. Kwa hiyo kuna urahisi. Lakini jambo la pili ni issue ya muda.
Kupitia online kwa muda, kwa issue ya muda inasaidia sana. Either ulitamani uweze kufika eneo fulani na unahitaji masaa 2, lakini kupitia online itakusaidia kwa muda mchache kuweza kusolve ile issue kwa haraka zaidi. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwa issue ya muda wako. Either umeajiriwa, tunafanya kazi na wanafunzi ambao wameajiriwa, client ambao wameajiriwa. Unaweza ukauza ujuzi uliokopo nao. Kuna watu wanafundisha Kiingereza mitandaoni na wafanyia coaching program. Kuna watu wanafundisha Kiswahili mtandaoni na wafanyia coaching program. Kuna watu wanafundisha masuala ya afya na tiba. Kwa hiyo lazima uangalie in term of time. Muda wako unaweza ukakusaidia, unaweza ukakusupport. Online business itakuwa ni baraka sana kwako. Okay? Lakini jambo la tatu ni cost. Kwenye eneo la cost kupitia, kwa sababu sasa hivi biashara nyingi zinaenda online, zinatusaidia sana katika eneo la cost. Mfano, unataka kununua nguo, utoke hapa mpaka uende duka fulani mahala fulani ambako utatumia muda mrefu, utatumia pesa nyingi kufika kule. Lakini unaweza ukamwagiza tu mtu, umeona nguo, umechagua, umemwagiza, ndani ya lisali moja amefika nyumbani, amekukabidhi mzigo wako. Amekusaidia katika eneo la cost ya pesa zako. Okay? Sasa zingine ningependa uweze kujijibu mwenyewe. Kwa nini natamani kufanya online business? Hiyo itakusaidia hata wakati unapoanza kufanya iweze kukupush nini unachotaka ukipata hapo mbeleni. Sasa swali lingine la msingi sana la kujiuliza unapoenda sasa huko online na unapokwenda kuwatafuta hao wateja wa mtandaoni ni kwamba why are they online? Kwa nini wapo online? Tunarudi pale mwanzoni tuliposema add friend na add client. Why? Kwa nini wapo online this time? Kuna kitu gani wanakitafuta? Wanatafuta kitu gani? Nini wanachoenda kukitafuta mle ndani? At least sasa hivi kidogo kuna mtu anaweza akashika simu yake akasema ngoja nikapite mahala fulani niangalie nguo naweza kuichagua. Katika 100 kwa siku mimi naamini anaweza katokea wawili, mmoja, watatu. Lakini most of them wanapoenda online hawaendi kwa ajili ya kwenda kununua kitu. Na ndio maana unatakiwa kuwa makini sana kutokujitangaza unauza vitu online, kwa sababu watakukimbia. No one anatamani kutoa pesa yake mfukoni akupe.